Kwa moja katika kaunti ya kwanza kabisa nchini Kenya ambapo utata umeibuka katika taasisi tofauti za serikali kuhusiana na madai ya unyakuzi wa sehemu ya bahari katika eneo la Kibarani, kaunti ya Mombasa.
Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Makori Ongechi ni kwamba kamati ya mazingira bungeni imezuru eneo hilo hii leo.
Hii huenda ni sakata nyingine ambayo inachipuka na kutokota kwa kasi. Taarifa zimeibuka kwamba sehemu ya bara Hindi si bahari tena bali mali ya mtu binafsi. Kampuni mbili zikisemekana kumiliki sehemu hii ya bahari, ambapo kwa muda inasemekana zilimwaga mchanga na mawe na kisha kuigeuza nchi kavu ardhi iliyokuwa inaelea maji ya bahari Hindi. Mwisho wa siku, majumba haya yanayosimama hapa kwa sasa na ambayo yanatumika kuhifadhi bidhaa tofauti yakijengwa. Kampuni mbili zikidaiwa kuhusika na kuwa na hati za umiliki wa sehemu hii, ile ya Multi Haulers Limited na Makupa Transit Shed Limited. Kamati ya mazingira bungeni chini ya usimamizi wa Kareke Mbiuki ikizuru hapa hii leo na kuonya dhidi ya ujenzi wa majumba haya, hatua wanayosema ni hatari kwa viumbe majini, mbali na kuwa kinyume na mipangilio ya mazingira chini ya Umoja wa Kimataifa.
And at the end of the process today, DPP will be here. And the first casualty will be you, the NEMA County Director. Because here is a letter dated 13th October copied to you.
2016.
13th October 2016 to the chief, from the Chief Executive Officer, Water Resource Authority, encroachment and development on ocean riparian area by multiple inland container depot.
Mwenyekiti wa mamlaka ya mazingira nchini NEMA katika kaunti ya Mombasa, Stephen Wambua, ametetea shughuli zinazoendeshwa na kampuni hizo, huku akisisitiza kuwa taasisi zote za serikali zilihusika na wakapewa muda wa mwaka mmoja kabla shughuli hiyo kuanzishwa.
And the process was subjected to the due process. And in 2011, NEMA issued a license to multiple hauliers.
Aidha, kamati hiyo ya mazingira bungeni imetaka kaunti ya Mombasa kusimamisha shughuli za kutupa taka katika eneo la Kibarani hadi uchunguzi wa utata unaozunguka eneo hilo utakapokamilika. Makori Ongechi, Citizen TV, Nairobi.